Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatambua nafasi ya Kiswahili katika kuimarisha mshikamano na amani ya taifa letu. Aidha, serikali zote mbili zitaendelea kuwekeza katika kusimamia, kuikuza na kuiendeleza lugha hii kupitia mabaraza yetu ya lugha BAKIZA na BAKITA, mifumo ya elimu, vyombo vya habari na shughuli za kiutamaduni. Napenda kutumia nafasi hii kutoa agizo kwa taasisi zote zikiwemo za serikali na binafsi kuhakikisha zinafuata maagizo ya serikali katika matumizi ya lugha ya Kiswahili kupitia mabaraza yake ya lugha ili tuweze kufikia lengo tulilojiwekea. Napenda kutumia fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote waliochangia katika kutoa maamuzi ya kuweka siku maalum ya maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Kwani kutangazwa kwa siku hii kumekiongezea nguvu Kiswahili kuwa ni kama ngazi ya kutufikisha kwenye jukwaa la kimataifa la mshikamano na maendeleo ya kiuchumi na kidiplomasia. Ni wajibu wetu sote kukitumia Kiswahili kwa ufasaha na pia kukifundisha kwa ufasaha wake. Hatua hii itasaidia kukieneza Kiswahili ulimwenguni kote bila ya kupoteza hadhi yake. Napenda kuwahimiza viongozi, wataalamu na wadau wote wa Kiswahili kushirikiana katika kukikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika ulimwengu wa sasa ambao utandawazi umechukua nafasi kubwa katika kipengele cha maisha yetu, na wasihi vijana na jamii kwa kunyoshea mikono yaliyo mazuri kwa utamaduni wetu na lugha yetu. Tusiache kujifunza lugha na utamaduni wa watu wengine, lakini pia tukumbuke kutunza kilicho chetu. Nimefarijika sana kuwa nanyi katika hafla hii adhimu inayoongeza fursa ya lugha yetu ya Kiswahili kuendelea kupata hadhi zaidi duniani kote. Sote ni mashahidi juu ya namna lugha yetu ya Kiswahili inavyoenea katika mataifa ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani. Mataifa yote haya yameona umuhimu mkubwa wa kujifunza lugha ya Kiswahili na kukitumia katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kidiplomasia. Hivyo, tukiwa tunaadhimisha siku hii ya leo, ni wasihi sana wananchi tuendelee kuona fahari ya kukitumia Kiswahili katika mawasiliano yetu na pia kukitumia kwa ufasaha, huku tukitambua kuwa ni urithi wetu na ndiyo silaha ya kuimarisha umoja wetu na amani ya nchi yetu. Napenda kuwakumbusha juu ya suala zima la kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuitunza amani mahala popote alipo. Bila ya amani, nchi yetu haiwezi kupiga hatua za kimaendeleo. Na vile vile vitu vyote ambavyo tunavimiliki tutambue kuwa vitapoteza thamani yake endapo amani tulionayo itatoweka. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie amani nchi yetu, atuepushe na kila aina ya majanga, aipitishe salama nchi yetu katika uchaguzi ujao na chaguzi nyingine zote.